Mfalme wa amani, utakuwa pamoja nasi, utatutangulia kwa kila jambo, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatustahili hata kulitamka jina lako, mfalme wa amani.
Katika kila walio
Tusaidie Baba, sisi ni wakosaji. Tusaidie mfalme wa amani, tunakwenda kukukosea asubuhi kama vile mchana. Mungu wetu, uwe pamoja nasi. Mungu wetu, tuonekanie. Mchana wa leo tunakwenda kujiweka katika vitanga vya mikono yako. Mungu wetu, uwe pamoja nasi. Mungu wetu, tuandalie kila kitu, kwa sababu mwandalizi mkubwa ni wewe. Sisi tunakuwa kama vile watu ambao tunakwenda kusubiri matokeo, mfalme wa amani. Uwe pamoja nasi Mungu, uwe pamoja nasi mfalme wa amani. Tenda kazi pamoja nasi mfalme wa amani, kwa sababu sisi ni wanadamu. Wanadamu ni kiumbe kidhaifu. Mwenyewe unajua madhaifu ya mwanadamu, mfalme. Ulienda kuteswa huko Golgotha kwa sababu ya dhambi zetu, lakini sisi ni wanadamu tunaendelea kutenda dhambi na kukukosea, mfalme wa amani. Uwe pamoja nasi Mungu wetu, tusamehe Baba, kwa sababu sisi hatustahili. Sisi ni wakosaji Mungu, tunakuja mbele yako, tunakuja kuweka madhaifu yetu mbele yako. Tusaidie mfalme, tusaidie Mungu wetu. Hatufai mbele ya macho yako, hatufai Mungu, hatustahili. Sisi ni watenda dhambi.
Ana matusi ya kila aina, ulikubali kudharauliwa madharau ya kila aina, ulikubali kuchapwa kwa kila aina, ili sisi tuwe huru.
Mungu tuonekanie, tusamehe mfalme wa amani. Katika ulimwengu ni mambo mengi ambayo tunakwenda kuyapitia wanadamu, lakini yote tunakwenda kuyaweka katika vitanga vya mikono yako Mungu wetu.
Tunasema ni asante Baba, kwa maana unatosha katika maisha yetu. Hakuna Mungu wa kulinganisha na wewe Baba. Unastahili Masia, unastahili. Tazama tumefika mahali hapa Baba, ni kuja kukuabudu na kukusifu na kusikia neno lako.
Tuonekanie Baba, tusimamie mfalme wa amani.
Bwana, tuonekanie Masia, bila wewe si hatuwezi lolote.
Tusiposimamiwa na wewe hatuwezi chochote mfalme wa amani, kwa sababu ni wewe ndiye unakwenda kukaa juu ya kila kitu, mfalme wa amani.
Unaweza kuwa utamalaki mahali hapa, pote ambapo mahali hapa Masia, hata nendane sawa na mapenzi yako. Lolote ambacho kinalosimama kinyume na mapenzi yako, tunakikemea katika jina la Yesu Kristo. Tuonekanie Bwana mchana wa leo Baba, nena nasi katika siku ya leo.
Mwanadamu anakwenda kujidanganya na kujiinua, lakini wewe ambaye unajua moyo wa kila mmoja, ni wewe ndiye utakayetenda kazi, mfalme wa amani.
Kila atakayeingia mahali hapo Baba, asijione kama alivyoingia, bali atendee baraka zako. Endelee Baba, uivumilie kwako. Amekuwa ndani yangu.
Baba tusamehe, Baba tusamehe, hatustahili.
Ndiposa wanadamu mambo yote Baba, tunakishuka
Tusamehe mfalme wa amani.
ajabu. Tazama, tunaweka imani yetu mbele lako.
Tunakwenda kuomba msamaha Baba, tusamehe.
Hakika ni sote Mungu, hatuwezi sisi pasipo wewe. Ndiposa Bwana, wana wa Israeli wakasema ya kwamba usipoenda pamoja nasi hatuwezi kwenda, na hata sisi Bwana, usipoenda pamoja nasi hatuwezi kwenda, usipokuwa pamoja nasi hatuwezi kufanya jambo lolote.
Hatustahili Mungu wetu, hatustahili mfalme wa amani. Sisi ni wakosaji mfalme wa amani.
Roho wa Mungu, tunakuhitaji mfalme wa ajabu, maana wewe ni mwalimu katika maisha yetu, maana wewe ni kiongozi katika maisha yetu.
Tunakosa asubuhi, tunakosa mchana, tunakosa usiku.
Acha Baba tuyavue matendo yetu maovu, acha tuvue tabia zetu za asili, acha tuvue Bwana matendo yetu ambayo tunaona ya kwamba ni mazuri, kumbe mbele zako sio mazuri.
Tusamehe mfalme wa amani. Tunakwenda kuweka makosa yetu mbele ya macho yako.
Hivyo Mungu, tunajichunga
Tusamehe, tusamehe mfalme.
tunakimbilia hapa Bwana, tupata nguvu, ni kwako
Hatustahili Mungu,
ni kwako twapata nguvu Bwana Yesu. Baba, tunakuomba Bwana Baba, usitazame
hatustahili mfalme wa amani. Tunakwenda kuweka roho zetu mikononi mwako mfalme wa amani.
matendo yetu machafu, usitazame matendo yetu maovu,
Tunakwenda kuweka roho zetu mikononi mwako Baba.
kama vile Bwana ulivyomtendea Baba, tunakuja mara tena
Tusamehe mfalme wa amani. Tusamehe Mungu.
upate kutusamehe Bwana,
Tusamehe Baba.
kuhitaji wewe peke yako Bwana,
Hatustahili, tuko mbele na wewe.
ongoza kanisa lako Bwana, maana
Tumekwenda mbali kinyume ya sheria zako Mungu.
kanisa ni lako Bwana Yesu,
Tusamehe mfalme wa amani.
ulinunua kanisa kwa bei ya thamani. Bwana, tunakuhitaji mfalme wa ajabu,
Tunakwenda kuwaza yasiyostahili mbele ya macho yako.
uwe kichwa cha kanisa lako Bwana. Baba, sisi si kitu, sisi ni wanadamu tu, bali Bwana, kwa neema yako umetuita tu Baba, mbele zako.
Usipotusimamia hatuwezi Baba. Tusimamie mfalme wa amani.
Kila mmoja Mungu angetambua nafasi ya kwamba yeye mwanadamu kama angehitaji kusogelea machoni pako, angehitaji kusogelea miguuni pako, ili wewe Mungu ambaye ni wa rehema upate Bwana kuturehemu.
Tuonekanie Baba.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakumbuka maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya. Baba, inasema ya kwamba njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu, wewe utazifanya kuwa nyeupe kama vile theluji. Ndiposa Baba, kama dhambi zetu zilivyo nyekundu, tunashuka chini ya damu yako, tunashuka chini.
Ya damu yako Yesu, tunashuka chini ya damu yako. Damu yako ndio ya thamani, damu yako ndio ya thamani Bwana, itupasayo sisi kupata kuokolewa kwao katika hali ya kusamehewa na kuoshwa dhambi zetu na kutakaswa Bwana. Tunafanyika utakaso ni kupitia damu yako Yesu Kristo. Ndiposa Baba, kabla mambo yote tunashuka chini ya damu yako, tunashuka chini ya miguu yako. Bwana wa rehema na urehemu, kumbuka kanisa lako Bwana. Bwana wa rehema, upate Bwana mfalme wa ajabu kutusamehe katika yote, kutuondolea katika yote Bwana, usituhesabie yale ambayo Baba tunayotenda, bali Mungu kwa rehema zako na upendo wako tunashuka Bwana na tukikiri katika vinywa vyetu ya kwamba sisi ni wakosaji, hatustahili mbele zako, hatustahili Bwana, ni kwa neema tu ndipo tunakusogelea Bwana. Asante Mungu wetu, tunaweka ibada ile mikononi mwako Bwana.
Wewe ndio mwamba
Naamini ya kwamba wana wako wamekusanyika sasa, kila mmoja amekusanyika mahali hapa, na wale ambao wako manjiani wako tayari manjiani.
utubariki, utusaidie, uwe pamoja nasi. Tunasema kwamba ungali mtendeko,
Baba, uweze kuwa pamoja na wao ili waweze kufika, sote tuweze Baba kukusanyika, si kwa ajili ya kuja kuimba tu, si kwa ajili ya kuja kufurahi tu, ni kwa sababu ya kuja kutafuta uso wako Bwana, ili maisha yetu ya Ukristo yapate kuwa maisha ambayo yanayofanana na wewe, si maisha ya kibinadamu, bali ni maisha ambayo yanayofanana na wewe na maisha ambayo yanakuwa kielelezo katika dunia hii.
upate kutubariki. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi, tubariki, tusaidie. Mambo mengi katika uzima, mambo mengi katika uzima, lakini tuoshe na kutubariki, sababu wewe ulisema kwamba ungali mtendeko, utakuwa
Asante Bwana wetu Yesu Kristo, utukaribie Bwana, utukaribie Mungu wetu.
na ndio maana tunaomba nyumba hii upate kutubariki, upate kutuongoza, utusaidie, upate kutubariki ni katika jina la Yesu Kristo.
Pasipo wewe hatuwezi enda, pasipo wewe hatuwezi enda. Tunahitaji Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji uwepo wako Mungu wetu. Asante kwa sababu naamini ya kwamba hautatupungukia Mungu, maana unasema ya kwamba unangoja tutamke katika vinywa vyetu na tukikiri katika vinywa vyetu na kukiri katika mioyo yetu, kuamini ya kwamba Bwana katika yote ambayo tunayoomba umetusamehe na kuacha yale matendo yetu ambayo ni machukizo na maovu mbele zako.
Kuomba ni kwetu, tunaiosha na damu yako. Tumeongea mambo mengi, mengi, tumesema maneno mengi, utusamehe, utuoshe na damu yako, utuoshe na damu yako.
Basi wewe ni wa rehema na utaenda kuturehemu Bwana.
Tubariki Mwenyezi Mungu, utusaidie huduma zote yako, uwe pamoja nasi, utubariki na
Asante Mungu wetu kwa sababu tunapoanza Baba tunahitaji sasa kuanza na wewe, na tutakapotamatisha Mungu, naamini ya kwamba hautatupungukia kadiri ya vile ulivyoanza nasi.
tunajua kutubariki na kutusaidia ni katika jina la Yesu Kristo.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kati damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Ikiwa kama umeamini, basi utaona mkono wa Mungu. Amen.
Amen, amen.
Twende kusimama, kanisa la Bwana, tusimame tafadhali. Kama unajua uumwi ni vizuri usimame msifu Bwana. Amina.
Amen.
Wenzetu sasa wako hospitali, lakini wewe una afya umepewa bure. Mpepee Yesu. Tunaenda kusifu Mungu ambao unasema Bwana muinue. Amina.
Amen.
Ba mama bapiga bopendo. Mungenisaidia tukie samani wa mama. Mapendo, mapendo, mapendo. Tochwanja ao, tochwanja kola obe mapendo. Bama mapendo. Hallelujah. Kama unaipendo hata makofi kidogo unaweza kupiga kumshukuru Mungu. Amina. E Bwana uniinue, nipate milima yote, e Bwana. Inue Baba. E Bwana Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, huyu wetu ni wa ajabu, ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, huyu wetu ni wa ajabu, ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, ajabu. Tukitazama wanyama, jinsi alivyowaumba, huyu kweli ni wa ajabu, ajabu. Tukitazama rangi zote, jinsi zinavyoongozwa, huyu kweli ni wa ajabu, ajabu. Tukitazama milima, jinsi inavyopendeza, huyu kweli ni wa ajabu, ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, yeah. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, huyu kweli ni wa ajabu, ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, ajabu. Amini, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, huyu kweli ni wa ajabu, anapita misiyo yote. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, ajabu. Amini, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Mambo yote ametenda.
Unastahili Yesu.
Oh, Mungu wetu ni wa ajabu, huyu wetu ni wa ajabu, kweli wetu ni wa ajabu, ajabu. Imba, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, ajabu. Mungu wetu ni wa
Na wewe milele na Bwana, hakuna aliye kama na wewe. Wewe ni wa ajabu siku zote, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Mungu mwenye upendo ni wewe. Unastahili mkombozi wetu, unastahili, unastahili wewe wa ajabu, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuinuliwa Yesu. Baba, Baba, Baba. Unastahili Yesu, unastahili mkombozi, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kupewa sifa na heshima, unastahili Yesu, unastahili mwamba imara. La, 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 Baba. Haleluya, haleluya, unastahili Yesu. Oh Yesu, tukulinganishe na nani Yesu Kristo? Hakuna wa kufanana nawe. Wastahili Yesu. Oh Yesu, sifa ni zako milele. Wewe unaishi bila kubadilika, huzeeki wala haulali Bwana, wastahili kuabudiwa. Oh.
Jana, leo na hata milele, mtakatifu wa watakatifu, mfalme juu ya wafalme, kimbilio juu ya kimbilio zote. Bwana, wewe ndiye yule jana, leo na hata milele, wastahili. Tunajiunga pamoja na wale wazee 24 tukiliinua jina lako juu.
Uliumba hata mbingu bila nguzo.
Bwana wastahili,
Kwa upendo wako uliweza kuumba mwanadamu.
Bwana wastahili,
Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa uweza wako viliweza kuumbwa Bwana.
unastahili kimbilio letu.
Sisi ni kazi
Sisi ni nani
ya mikono yako.
Bwana? Tuko hapa ni kwa ajili wewe unataka tuwe.
Hakuna mwingine aliye
Wastahili Jehova, wastahili kuabudiwa, wastahili mtakatifu. Bwana tukuka, tukuka mahali hapa Bwana wetu. Ndiyo maana tuko hapa mtakatifu, tuendelea kukuabudu, maana ndiyo maana ulituweka ulimwenguni ili tukusifu na kukuabudu wewe. Ndiyo maana tuko hapa Bwana jioni ya leo tukikurudishia heshima na mamlaka. Tukuka Bwana, tukuka. Unastahili, unastahili Yesu. Kwa kweli wewe ndiye yule ambao wazazi wetu walikuabudu na sisi leo tunakuabudu. Tukuka Bwana, tukuka Yesu. Kila mmoja amwambie Bwana anastahili. Oh, haleluya. Unastahili Bwana, unastahili Yesu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu, wastahili, wastahili, haleluya. Oh, wastahili Yesu, haleluya. Pokea utukufu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hatuna budi Mungu kushukuru katika mambo yote, yale tunayoyaona na yale ambayo tusiyoyaona, lazima tukushukuru Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Baba, yale ambayo tunayoishia na yale ambayo Mungu yanapita mbali yetu, tunastahili kukushukuru Mungu. Ndiposa Baba tunaendelea kulihimidi jina lako na kusema asante Mungu wetu, kwa sababu tulipokuwa kwenye usingizi hakuna wa yeyote ambaye alijua ya kwamba anaweza kupata nafasi kama hii, isipokuwa Bwana ni kwa neema yako tena ambayo mfano wa ajabu tumeweza kuona nafasi hii. Ni kwa upendo wako ambao usiopimika Bwana. Ndiposa Baba tunakusanyika kama Bwana wana wako, kama viumbe ambavyo ulivyoviumba kwa makusudi ya kukuabudu Mungu wetu. Tazama sasa, mfano wa ajabu, kila mmoja amejiweka mbele zako. Unamuona kila mmoja kadiri na moyo wake. Unaona kila mmoja na jinsi anavyokuja mbele zako Bwana. Basi hatuna budi kushukuru Mungu wetu na kusema wastahili Bwana Yesu. Tazama, tunaweka mfano wa ajabu vipindi vyote mikononi mwako na wahudumu wote Bwana mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaendelea kushukuru. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Jirani yake, thamani yako anayeijua ni Mungu.
I request everyone to tell their neighbors, your worth is the Lord who knows it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tumeambiana hivyo,
Have you talked to our neighbors on that?
lakini mimi sikusikia.
But I've not heard you.
Watu wanaonesha kama vile udhaifu.
People look like they are not feeling okay.
Tusiwe wadhaifu shambani mwa Bwana.
Let's not be weary in the garden of the Lord.
Tafadhali tuwe wachangamfu.
Let's be jovial.
Tafadhali tuchangamke kanisani.
Let's be jovial in the church.
Lakini tukikutana kwenye vikundi huko tunakuwa kama vile watu ambao sijui kama wametupaka upupu.
But when we meet to the other places, we appear like other people.
Tunacheza vibaya sana.
We dance, we do other things.
Sio vizuri.
It's not good.
Lakini tukifika kanisani tunakuwa kama vile watu ambao tumenyeshewa na mvua.
But when you come to church, all of us want to hold ourselves.
Sio vizuri jamani.
It's not good at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunafika kipindi cha kukaribisha wageni.
It's a time to welcome our visitors.
Na mwalika Brother Trezo aje kukaribisha wageni.
I welcome our brother Trezo to come and welcome the visitors. Praise Jesus.
Furaha ipo kanisa.
Are we happy in the church today?
Ndiyo, tunafika kipindi kizuri cha kuona wandugu katika Kristo.
It's a good time to see our brothers in Christ.
Labda tu bila kupoteza muda,
Without wasting time,
ningekusii tu ndugu yangu katika Kristo, kama ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi, ungelisimama tu ili tupate kukukaribisha.
I humbly request you, if it's your first time to join us, kindly, you may be on your feet that we can welcome you well.
Aidha, kama umeshaingia pamoja na sisi,
Or maybe you've been joining us some time back.
ni muda mrefu hatujajumuika tena kwa pamoja,
It's been a while since we are together again.
ungesimama tu ili tupate kukukaribisha.
Kindly, you may stand that we may recognize you and welcome you.
Karibu wandugu.
Amen.
Kwa hiyo
And so,
wacha nikaribishe
let me welcome
watumishi katika Kristo. Brother Lavi, can you please stand up?
ministers in Christ, Brother Lavi and Sister Irene.
Pamoja na mke wako na shemeji. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Ndiyo wandugu tunaowaona mbele yetu, nafikiri si wageni,
For sure, the brethren we see, they are not that new to us.
wameshajumuika pamoja nasi, ila ni siku nyingi tu sana.
They have been with us, but it's been a while since they joined us.
Labda kuna wamoja wetu hawajui majina,
Maybe some of us don't know their names.
labda wangejitambulisha tu kwa majina na huduma zao kanisani.
Kindly introduce yourself the best you can. Thank you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Jesus, praise the Lord.
Amen.
Unajua chenye mimi sikusimama ndio siko mgeni.
What made me not to stand? Because I'm not a visitor.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama nasema niko mgeni nitakuwa nadanganya.
Because when I say I'm a visitor, I'll be lying really.
Unajua hapo kuko baba yangu hapa,
Because my father's here, my sisters are here, my mom, they are here.
kuko madada zangu, kuko mama yangu. Praise God.
Bwana asifiwe.
But I'm just happy because I'm here today.
Lakini nimefurahi pamoja nanyi leo.
And my name is Lavi.
Jina lake ni Lavi, kwa wale ambao hawamjui,
For those who doesn't know me. And I'm a minister as well in Christ.
ni mtumishi katika Kristo na amekuja na kipenzi chake pamoja na in-law wao,
And I came with my wife, with my sister-in-law. Lakini sitawasemea.
na hata you not say on their behalf.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nao wana midomo watajisemea.
They will speak on their behalf.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
God is good all the time.
Bwana ni mwema kila wakati.
Na mimi kwa jina naitwa Irene, and I'm so happy to be with you guys today.
Her name is Irene. Na nimefurahi kwa pamoja nasi leo.
I would just feel like to come and pay a visit and
Nimeona tu nije niwasalimie tu na tuweze kuabudu pamoja.
we worship God together. Yes, and I'm also a minister. I'm niko mwimbaji,
Also, she is a minister and she's a singer.
a worshiper specifically.
Ni mwabudu pia, ni mwabudio.
Amen.
Mwabudu halisi.
So I'm happy to be here. Amen.
Anafurahi kuwa pamoja nasi.
Amen, church.
Amina kanisa.
Likewise, my name is Louise Abigaili.
Pia yeye anaitwa Louise Abigail.
Louise Abigaili, yeah. And it's great to be in the midst of you guys again.
Ninafurahi kuwa pamoja nanyi leo.
It's not our first time, so we thank God that we're here again.
Si wakati wa kwanza kuwa pamoja nanyi, lakini nina furaha.
And yeah, thank you.
Na asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Brothers to sit down and sisters to sit down so we can welcome them.
MJ upo? Ehe, karibu, karibu.
Brother MJ, come and us the song.
Tupe chorus moto moto ili tupate kuwakaribisha ndugu zetu.
Give us a song.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tusimame, tusimame, tusimame.
Hallelujah, church. Let's be on our feet to welcome our brother.
Sote ni ndugu, twamtumainia Baba mmoja, sote ni ndugu. Ah, haleluya. Ni ndugu, twamtumainia Baba mmoja, sote ni ndugu. Sote ni ndugu, twamtumainia Baba mmoja, sote ni ndugu. Ah, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu akubariki sana Brother Trezo.
God bless you so much, Brother Tereso.
Umefanya kazi nzuri sana.
That's a very good job.
Bwana Yesu asifiwe mara tena kanisa.
Praise Jesus, church.
Kweli tunajibu hivi kweli?
Are we really answering?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kari. Watu bado tuna kibaridi. Tunakaribisha kwaya kwa wimbo mmoja.
We welcome our choir with one song.
Mimi nikisimamia uwaga na natamani sana kuwapa waimbaji time.
When she's in charge,
Napendaga kuwapatia muda
she likes the singers to be given a chance to minister.
kwa sababu kuimba sio kama tunavyofikiria.
Because singing is not just as we think.
Kwa sababu na mimi niliimba pia.
Because she's a singer. She sang.
Najua kuimba ni nini.
She knows what it means to sing.
Ndio maana napendaga kuwapa wimbo mmoja wapumzike, baadaye tena waendelee.
That's why I like giving them one song, then they continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana. Nikichunguza watu wengine sasa wanalikataa neno lako, hata kuliheshimu hawana heshima nalo Bwana. Ndani ya neno ndimo muna uzima, ndani ya neno ndimo muna baraka.
Uliye juu ya falme zote, mtakatifu, mtakatifu, Mungu unayeishi mahali pa juu mbinguni, Jehova ndio jina lako. Baba, acha tuseme ni asante na shukurani, mfalme wangu, kulinzi wako mwema unayoendelea kutulinda dadi. Umetulinda toka asubuhi, ukatulinda mchana, na sasa tuko nyakati za jioni. Baba, unaendelea kuwa pamoja nasi tu, mfalme wangu. Ni mengi unayoenda kutushindia Baba, vita mbalimbali unatupigania pasipokuwa sisi kujielewa na kujitambua, mwamba wangu. Hata niseme ni asante Jehova, asante Baba. Tazama tuko wazima pamoja na familia zetu. Tazama wasichana wetu na wavijana wetu Baba wako wazima. Tazama watoto wetu wadogo wako wazima pamoja na wababa Baba. Hata tuseme ni asante na shukurani, maana muda na wakati kama huu wamoja wako wenye vyombo vya hospitali, vyumba vya hospitali Baba, wengine wako mitaani hawawezi kunyanyua mguu hata mkono, lakini sisi na familia zetu tuko wazima dadi. Nini kenye tumekupea jioni ya leo? Hakuna kenye tumekupea mbali ni neema tu kutoka kwako Baba. Asante kwa hiyo neema uliyotupea, mfalme wa amani. Hata sifa na shukurani zikurudilie wewe peke yako, muumba wa mbingu na nchi. Basi Baba, tazama sadaka tunakuja kuweka katika vitanga vya mikono yako dadi. Bariki walionyosha mkono wako kukutolea na wale wenye hawakupata nafasi Baba, endelea kuwabariki na kuwakumbusha, mfalme wa amani, maana ulinena ya kwamba Baba, pale kwenye kunaenda sadaka zetu na mioyo yetu, pale ndipo tutakapoikuta Baba. Endelea kutukumbusha Baba, tujue mfalme wa amani kukutolea Baba. Basi tazama kazi itakayoifanya sadaka hii, hata ibarikiwe na wewe Baba. Tunakuja kuweka mfalme shukurani katika vitanga vya mikono yako Baba. Endelea kutupigania usiku na mchana, maana ni mengi tunaendelea kupitia Baba, jaribu za kila aina, mfalme mtakatifu, lakini hata tuseme ni asante na shukurani Baba, maana unaendelea kutupigania mfalme wa amani. Sifa zako zisiguswe na mtu yoyote, bali zikurudilie wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi. Kwa Yesu nimeomba na nikiamini, amen.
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 Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunakaribisha waimbaji kwa wimbo mmoja wa kukaribisha mhubiri.
Welcome the praise and worship with one
Wimbo wa kukaribisha mhubiri.
song to welcome the preacher, the minister of today.
Chagua, chagua, chagua leo. Chagua, chagua, chagua leo. Ewe baba, ewe mama, leo. Ewe dada, ewe kaka, leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijui ni saa ngapi.
I don't know what time is it.
Wale ambao wana masaa karibu karibu tuambie. 10:31. Asante. Naamini tutaenda kwa haraka haraka.
Believe we'll take it accordingly.
Na siku ya leo
And today,
katika hali ya Pasaka,
as we prepare for Easter,
Sunday kama ya leo
this Sunday,
ni Sunday ambayo inayoitwa Ijumaa ama Juma la Matawi.
this is Palm Sunday.
Juma la Matawi ni kusema kwamba wakati Yesu alipoingia Yerusalemu,
When Jesus was entering Jerusalem,
watu walitandika matawi.
people put palms on the way, on the path.
Sijui niseme Kiswahili, mangalala, sijui kwa wale ambao watakumbuka mangalala, matawi, kitu kama hicho.
They put palms on the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ilikuwa wakati ambapo Pasaka inakaribia.
And it was time when Easter is approaching.
Kwa hiyo kwa siku ya leo ni siku ya mangalala ama ya matawi tuseme.
So today, this is Palm Sunday.
Lakini sisi hatutagusia hilo
But we will not touch on that today, because today it's Women's Sunday.
kwa sababu siku ya leo ni siku ya wamama. Hili ni ibada la wamama,
It's Women's Sunday.
kwa sababu katika programu ya kanisa wamama walipewa wiki hii.
Because the church program, women are given this Sunday.
Kwa hiyo wangekuwa wao pengine wahubiri hapa,
We'll be having them even preaching and interpreting.
lakini kwa sababu hawakupata muda, basi sisi tukachukua nafasi hii.
But because they're not given time, that's why we are taking charge of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiposa mnaona mama yuko hapa anasimamia, ni kwa sababu ni siku yao, na tunaendelea kuwahimiza tu
That's why you see Mom here taking care of it. Because it's their day. That's why we continue charging them and
tunapopeana huduma lina makusudi moja tu,
as we give them ministry, we have a good reason.
tunapenda tukuzane.
We want to make sure everyone grows.
Unajua kukuza?
To grow.
Eh? Eh?
They say yes, yes.
Kwa sababu hata mimi hata na mwingine hangekuwa hivi nilivyo kama sikukuzwa.
Because even me, even another one, they couldn't be like this if they were not taken care of.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa tunapeana huduma kama hii, iwe kwa vijana, iwe kwa wamama, ni kwa sababu tunawaandaa ili na ninyi Mungu akiwepo pamoja anapoendelea kuwa pamoja na ninyi, ainue baadhi yenu watumishi pia ambao watakaofanya kazi hii.
That's why we give them ministry. For the youth, even women, because we're preparing you so that one day when the Lord is going to be with you, that He may uplift some of you to become ministers that are going to minister and do this work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sio sisi tutakuwa hapa siku zote, kwa sababu mababa walikuwa kama hivi, hawako tena.
It's not only we will be here all the days, because the fathers and the elders, they were there, but they are not there again.
Hata na sisi hatutakuwa hapa, lakini ni ninyi, kwa sababu mumekuzwa, mumefundishwa, mumeona vile inakuwa, na ninyi mtasimama nafasi ili muhubirie wale wengine ambao wanaku.
Even we will not be here. But it's you, because you've been lifted, to taught, you have seen how it is done, and you will stand and do. So you can preach to others who are coming, and that's how the work of God is circulating, circulating.
Na hivi ndio kazi ya Mungu inaendelea na kombozana, inaendelea na kombozana tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sisi si wa siku zote hapa, hapana.
So we are all days we are not here.
Wengine watakuja na wengine watakuja na wengine watakuja mpaka pale siku Yesu atakuja.
And others will come, and others will come, and others will come, until when Christ comes back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunapopewa huduma yetu ama tunapopewa ibada letu, tufurahie.
So when you're given the chance, minister, when you're given our service here, let's be happy.
Tufanye nini?
What shall we do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
They say happy. Amen.
Unajua wakati mwingine wale ambao wanaingia kanisa la Catholic
I know those ones who go to Catholic Church,
wanasema ya kwamba hawajifunzi wao, kwa sababu vile padiri atasimama kuanzia siku ya kwanza ya tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka mwezi wa 12 tarehe 30 na
they say that they don't teach themselves. Because whatever the priest will preach from the beginning of the year until the end of the year, on 30th of December, when will others come and grow?
siku gani wengine watakuwa? Hata na nyinyi ambao mko hapo mtakuwa kweli?
Even you, how will you grow?
Eh?
You will not grow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini utaratibu wa kanisa ambalo tuko nalo
But the protocol and the order of the church,
ni kukuza watu, ama Ukristo tu, niseme Ukristo
it is to uplift everyone as Christianity life it is.
ni watu wakuu.
It is for us to grow.
Ndipo sasa Yesu alisema ya kwamba katika Mathayo, enendeni ulimwenguni mkafanye wengine kuwa mataifa na wanafunzi.
As what Jesus says in Matthew, go into the whole world and make to Make them disciples. Make them disciples.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Acha tuombe.
Let's pray.
Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo.
Our Lord, we thank you for this day.
Tunaomba Roho Mtakatifu nene na kanisa lako.
We pray for Holy Spirit to speak to church.
Mimi ni chombo tu unitumie, bali wewe mnenaji katika kanisa lako.
I am a vessel, Lord. But may you speak for the church.
Katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Acha niwape changamoto moja.
Let me challenge you now.
Pale jana usiku
Yesterday night,
mke wangu
his wife,
ameingia nyumbani na saa 6 ya usiku.
he got in the church very late, midnight.
Mke wangu ameingia nyumbani na saa 6 ya usiku,
His wife got in at midnight. The church is laughing.
lakini hakukuwa mahali pabaya hapana.
And he was not in the wrong place.
Mnafurahi ama mkufurahi?
They are very happy. I don't know what's happening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata mke wangu hatuna shida.
Yeah, there's no problem. You're okay.
Mimi najua
He knows.
mahali ambapo alipokuwa.
He knows where he was. She was.
Sasa nataka kwa sababu alitoka nyumbani kama mita ya saa 6 hivi.
Because she left.
Kama saa 4 mpaka saa 6 ya usiku.
They are saying time until midnight.
Na ni yeye tena amenikaribisha kwa chakula.
And she's the one who welcomed her for him for the food.
Hatuna shida na yeye.
There's no problem.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa nauliza hivi, vijana wale ambao wameoa hapa, msimamishe kwanza mikono.
So I'm asking you, the youth who are married, if you're
Wale ambao wameoa na wameolewa.
the youth who are married and they're married, the married youth,
Sawa, asante sana.
thank you so much.
Sasa angekuwa ni wewe leo ungekuwaje?
If it was you, how will you be in this service? They are saying they will left.
Sema nguvu baba.
They will say they will left.
Angemwacha kwa sababu amefanya nini? Kwa sababu amekaa masaa mingi sana bila kuona mume wake, si ndivyo?
Because they have gone late. Very far without seeing the husband. Yeah? But what you do to church?
Amen. Angeenda kwao.
You tell her to go to the parents.
Ndio solution hiyo, si ndivyo?
That's the solution.
Lakini tuko pamoja, ni yeye amesonga ugali na tena nikaa.
And the wife made good food for him and he ate.
Kwa hiyo nataka kusema kwa vijana wetu ambao wameoa na kuolewa,
So what to say to our young youth who are married?
nyumba ni kuvumiliana.
Your house is to endure.
Kwa sababu hakuna yule ametoka mbinguni mtakatifu.
Because none of us has come from heaven who is holy and perfect.
Sisi sote tumepungukiwa.
All of us are not complete.
Sisi sote tumefanya nini?
We are imperfect.
Lakini vijana wengine wakasema leo angekuwa kwao,
But some youth are saying, and they are single, they will be at home.
kwa sababu amechukua muda mwingi asifike nyumbani.
Because it's taking so much time to get home.
Lakini ujue maisha ni kuvumiliana.
Because the life is to endure.
Au wewe mwanamke au wewe mwanaume, lazima kuvumiliana.
Even if it's a woman, you as a man, just endure.
Kama mtazaa watoto na wanakuwa, mjue kwamba wazazi wenu hawakupitia mambo, wameyapitia, wameyaishia, lakini ni kuvumilia, kwa sababu hakuna yule ambaye ni sawasawa na mala,
Even if you bear children and they grow, you should know that parents went through. You should know your parents have gone through. It is to endure. Because none of us is like an angel.
si ndio hivyo? Leo anaweza akakosa,
Today she can fail, and tomorrow, so where will he go now?
na mimi kesho. Sasa na mimi niende wapi? Oh, na yeye anifukuze niende kwetu.
To your home. And where she go? Where did you go home?
Bwana Yesu asifiwe sana.
You go home, home. Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Nasema siku leo ni siku ya wamama na tutazungumza na wamama.
So it's Women's Day. So we'll talk to the women.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise